Na tamburini yake. Alikuwa anapika tamburini, akatoka na akacheza kabisa, akacheza na wanawake wengine pia wakatoka wakipika matari, wakichezea Bwana kwa sababu ya ukuu yenye Mungu alikuwa amefanya. Kwa hivyo Miriam alikuwa na kipawa cha uimbaji na alikuwa na kipawa ya kucheza hizo matari. Hebu tusome Mwanzo, Kutoka, sio nini, Kutoka chapter 15 verse 20. Kutoka 15 verse 20 uone vile Miriam alikuwa anachezea Mungu.
Na Miriamu nabii mke, ndugu yake Haruni, akatoa tari mdomoni mwake. Wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake, wenye matari na kucheza. Miriamu akawaitikia, "Mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Maji machungu yafanywa kuwa matamu."
Unaona, hii ni wakati wamevuka ng'ambo sasa, wako ng'ambo huko wameokolewa. Sasa akatoa tari lake atakacheza. Alafu mama wenzake wakachukua matari zao tamburini na wakaanza kucheza. Sasa inaonyesha ya kwamba Miriam kwa sababu alikuwa amejua kipawa chake, amejua talent yake, wakati alikuwa anahama kutoka Misri hakusahau tari lake, alihama naye, alienda naye. Kama iko kitu muhimu chenye alitangulia kuweka, kupack vizuri, akifunga mizigo yake, hakuweza kuacha tari, hakuweza kusahau, kwa sababu alijua umuhimu wake. Sisi wengine tumeficha vipao vyetu, hatuna haja, vipao vyetu hatufanyii kazi. Tazama Miriam anatukuza Mungu, anasema tumuimbieni Bwana, maana amefanya maajabu, amefanya makubwa, anatumia kipawa chake. Mungu anataka tutumie vipao vyetu kwa utukufu wake. Ujitoe. Juzi tulisoma katika kitabu cha Warumi 12:1 ya kwamba toeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai. Tutoe miili zetu, tutoe mali zetu, tutukuze Mungu kwa utukufu wake. Na Mungu, mtu hawezi akajitoa kama hajakubali, hajatoa mwili wake kwanza. Unajua ukitoa mwili wako kwanza ndio utaweza kumtukuza Mungu. Sasa hizo vitu vingine vinakuwa rahisi kwa sababu mwenyewe umetangulia kujitoa kwa Mungu. Kwa hivyo tukijitoa kwa Mungu, kumwimbia Mungu haitakuwa hasara, kumwimbia Mungu haitakuwa inatuchosha. Utafanya ukifurahia kwa sababu tayari wewe mwenyewe umejitoa kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo ya kusoma Zaburi 150 fungu la kwanza mpaka 6 utaona kwa nini tumuimbie Mungu. Tumuimbie Mungu kwa sababu ametutembelea mambo mengi, ametulinda, ametutunza. Ona juzi wakati ya COVID-19 washiriki wangapi walikufa? So Mungu alitutetea. Hatujafanya mazishi ya washiriki kama huku upande walikufa sijui, lakini kwetu hakuna mtu alikufa. Kwa hivyo Mungu alituficha, Mungu akakuwa pamoja nasi hata baada ya COVID-19. Sasa tungesema oh, haleluya, Mungu ni mwema, na tungefanya makuu ya kumsifu Mungu. Kwa hivyo tusifu Mungu katika hali hiyo. Ya mwisho, si mwisho, Wakorintho wa kwanza 10:31 sema do everything in the glory of God. Tufanye mambo yote kwa utukufu wa Mungu. Isaya 43 fungu la 7. Isaya 43 fungu la 7. Isaya 43 fungu la 7.
Nasema, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam, mimi nimemfanya.
What?
Walete
43 verse 7.
Ni hiyo.
Na kwamba ni Mungu ndiye ametuumba, ni Mungu ndiye ametuletea mambo yote mazuri. Kama tungejua hivyo, hakuna kitu ingezuia.
Toa yote iende ifanya kazi ya Mungu. Hapa sokoni Sibanga, ndugu Matoke aliamua akajenga pulpit ambayo sijui Mungu alimpatia ufunuo. Hiyo pulpit imefanya maajabu mpaka hata mimi nimeenda nimehubiri pale. Ni maajabu, hiyo ni kujitolea. Ukiangalia vile imetengenezwa mbao iligharimu, lakini ukimwambia mtu mwingine anasema hey, naenda kufanya hizo ya nini? Yaani inakuwa ni ngumu, kwa sababu tumeshikilia vitu vizuri, vitu vyetu, kwa sababu hatujajua uzuri wa Mungu. Tungejua uzuri wa Mungu vile ametulinda. Vile hiyo mwaka ngine hatukuenda kanisa, ama nyinyi mlifurahi vile makanisa zilifungwa. Sasa hii ndio tungefanya kazi marudufu, kwa sababu Mungu amekuwa mwema kwetu. Ndipo Wakorintho wa kwanza 10:31 inasema tufanye mambo yote yote kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Kila kitu ambayo tunafanya tuifanye kwa utukufu wa Mungu. Tumwambie Mungu asante na Mungu atatuinua. Yakobo 1:17 ya kwamba God is the source of our gifts. Hizo gift zote yenye uko nazo ujue ni Mungu ndiye amekupatia. Na Mungu akiamua atoe anaweza kutoa because haufanyii kazi yoyote. Kwa hivyo tumpe Mungu utukufu kwa sababu ametupatia hizo vipawa vyote. Ukisoma pia Petro wa kwanza 4:10 inasema we use whatever we have. Let us use whatever we have. And if we use whatever we have, what will happen? Pale sokoni nimesema Peter akauliza Yesu, hii mambo yote unasema tukufuate, tutapata faida gani? Iko nini? Iko nini ndio nikufuate? Hata saa hizi ukimwambia mtu hebu tukae chini na tufanye hii, mtu atasema na huko mbele kuna nini? Anatangulia kuona huko mbele. Kama hakuna huko mbele anasema ah, wachana na huyu mama huyu, atusumbue hapa bure. Lakini wakiona iko mbele huko mambo mazuri watakazana, si ndio? Hata ukisema saa hii tuunde kikundi na huko mbele tutapata msaada, pesa itakuja, kila mtu atakuwa kwa hiyo kikundi. Iko mtu atakosa? Kila mtu atakuwa kwa hiyo kikundi. Hata ukisema sitaki watu wengine, nataka tu watu 10 peke yake, wataenda waambie marafiki zao, alafu anasema ingiza tu huyu peke yake, huyu akuwa mwisho. Unastukia umefika 15, huyu tu wa mwisho, unastukia umefika 20, kwa sababu wameambiana iko mambo mazuri. Lakini kama hakuna mazuri, hakuna mtu ako na haja naye. Lakini tuna matumaini, vile kitabu cha Methali 11:25 inasema, hiyo ni matumaini kubwa sana. Methali 11:25. Msomaji utusomee.
Nasema uzito katika moyo wa mtu huinamisha, bali neno jema hufurahisha. Mwenye haki ni kiongozi cha wenzake, bali njia ya wasio haki huwakosesha. Mtu mvivu hapiki mawindo yake.
Proverbs chapter 11 verse 25 peke yake.
Inasema nafsi ya mtu mkarimu itawalisha.
Naona hajasoma hiyo. Hebu rudia ndugu.
Nafsi ya mtu mkarimu
Nafsi ya mtu mkarimu itawalisha,
itawalisha, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe.
anyweshaye atanyeshwa mwenyewe.
Yes.
Kwa hivyo ukiwa mkarimu na wewe utanyeshwa, yaani utapewa. Na kwa sababu unajishughulisha na mambo ya watu wengine, Mungu atashughulika pia na mambo yako.
Atashughulikia. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukikaa tu hautaki kujishughulisha na mambo ya watu wengine, Mungu naye hawezi akafanya kitu. That God will come, will visit us from what we are doing. Mungu hawezi akakutana na sisi kama tumekaa tu. Mungu anataka akutana na wale watu wako wanafanya kazi katika shamba lake. Kwa hivyo wapendwa, tujitoe, tufanyie Mungu kazi. Kama ni mali zetu tutoe. Saa hizi hii ni wiki ya uwakili. Mungu akubariki. Hata kufika Jumamosi, kama tutakuja hapa tutoe, tufanye maombi kama ni Thursday ama tutaona kama ni Thursday, tuombee vipawa vyenye mtakuwa mmeweka. Na si hiyo peke yake, hiyo tunakuja hiyo tunaandika marisiti.
Lakini iko mambo mengine yenye yanahitajika tuwajibike. Wajane wenye wako miongoni mwetu tuwasaidie. Watu wenye hawajiwezi kwa miongoni mwetu tuwasaidie. Tuwajibike. Tusiongoje maneno ya machaji board. Sisi ambaye kama saa hii tukikuwa hapa, tukae chini hapa na tuseme wewe utatoa ngapi, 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 ngapi. Within minutes mtu amepata ile kitu alikuwa anataka. Tutakuwa tumefanya ama hatujafanya? Kama iko nyumba yenye mtu anaishi na hakuna udongo ndani, twende tukanyage hiyo udongo na tuwekee hiyo udongo, tuwekee udongo. Watu wataona ni kanisa ya ajabu. Lakini sasa tumekwamilia vitu vyetu, tumenyamaza kwa manyumba zetu. Saturday tunakuja hapo polepole, na Mungu anahitaji aweze kutubariki, si ndio? Tuabudu Mungu na mali zetu. Nikitoa wito, nani ako tayari aabudu Mungu na mali zake? Asante. Kwanza ujitoe wewe mwenyewe, sababu ukijitoa wewe mwenyewe, kutoa mali ni rahisi, haitakuwa ngumu, haitakuuma, hautaona ugumu yoyote, utakubali. Mama Abigail, wewe umeenda mikutano ngapi? Wewe umewacha nyumba yako mara ngapi? Lakini utaona wamama wengine hawawezi, amekwamilia tu kwa mlango yake, ati atapoteza. Unapoteza nini? Mimi ukiniona hivi sina maid kwangu, nafanya kazi yangu mwenyewe. Saa hizi nimetafuta tu mtu wa kunishikilia hapo kwa mlango hapo. Lakini nikiwa nyumbani nafanya kazi yangu, na mkutano ikipatikana, mstari ya mbele sikosi. Wengine wananiuliza kwa nini hujakuwa mzee? Ninakuaje mzee na mimi ni mrembo wa Yesu? Nafanyia Yesu kazi. Mungu hataki nizeeke, Mungu anataka nifanye kazi, si ndio? Anakuongezea nguvu na anakuongezea maarifa na hekima. Na Mungu atubariki kwa haya machache.
Amen.